M-NEC, una taarifa zozote za watu kuhama?
Ndio. CCM oye!
Na unaweza kuambia wana, kwa sababu mimi ninachotaka nilichoamua kwenye idara yetu huku hawa watendaji au yani nataka rais alale usingizi. Yaani yule mama kulipa mimi kazi tu inatosha. Hata kuja kwenu nyote hapa ni kwa sababu yeye alinipendelea sana. Sitaki mama wa watu aguswe, asumbuliwe. Akishatafuta hela akatoa zikaenda kwa ajili ya kazi. Hawa michwa hawa ndio nataka nishughulike nao mimi. Hawa wanaotoa majibu ya ovyo kwa wananchi ndio nataka nigaragale nao mimi. Na mimi nimewaambia sitakufa bali nitaishi, niasimulie matendo ya Mungu. Sasa M-NEC, hebu waambie hao wananchi wa Mbeya, kuna nini huku mpaka kuna watu wanahama alafu afisa utumishi sauti yake tu ilivyopotea inaonyesha kuna jambo lililojificha. Si kweli eh? Haya M-NEC, karibu.
Mama Samia hoye! Ndio, Mheshimiwa Mwenezi, ofisini kwetu tulipokea malalamiko ya ndugu yetu anaitwa Hobokela Mwankina. Huyu binti alikuwa ni afisa, nafikiri katibu wa afya ofisi ya mkuu wa mkoa, na nafikiri uliowataja hao Bombo ndio afisa utumishi wa mkoa, si ndivyo? Wewe na kaimu na mhasibu. Zipo baadhi ya tuhuma ambazo tumeletewa ofisi ya chama kwamba kuna genge liko pale lina tafuna miradi, baadhi ya miradi ya water rate, baadhi ya miradi ya ukimwi. Sisi tuliamua kufuatilia, lakini bahati nzuri na Bombo nilimuita, mpaka hivi ninavyosimama hajaja hata kuniona. Na mkuu wa mkoa nikamwambia hilo genge linawahamisha watumishi. Huyu Hobokela alihamishwa na bila sababu, baadaye akaenda TAMISEMI akarudi. Nafikiri kama yupo ataeleza vizuri. Sasa kabla hatujaanza kushughulika na swala la Hobokela, tumepata tetesi kwamba Bombo na mhasibu wamepata kama uhamisho. Sasa sisi kwa sababu tunasimamia haki, tulitaka huyu Hobokela watuambie kwa nini wanamhamisha bila sababu yoyote, watuambie. Lakini la pili, watuambie hizi tetesi za hii miradi ya ndani ambayo inatiliwa mashaka, kwa nini wasiunde chombo cha kuchunguza? Kwa sababu tunazo baadhi ya taarifa. Leo hatuwezi kutaja majina hapa, tunayo orodha nzima ya majina. Na mimi Mheshimiwa Mwenezi, sura kama ya kwako na nguvu kama za kwako, isipokuwa cheo. Siogopi na sijawahi ogopa hiki cheo, na mimi nilipewa kwa mujibu wa Mungu na Mama Samia alinisaidia kunileta Mbeya ili tunyoshe Mbeya. Asante Mwenezi.
Mbeya oye! Yaani kipenzi changu mama yangu anajua, na ndio maana huwezi kuwa jasiri kwenye dhambi. Mtu yoyote mwenye mabavu na nguvu akifumaniwa huwa anaishiwa nguvu, kwa kuwa tendo lile la nini? La dhambi. Hapa kuna watumishi 10, na kila mtumishi akija akiwa mwaminifu kuanza kuziba ule mwanya, wanamuundia zengwe, anahamishwa haraka sana. Sasa mkajitafakari,